Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, ALIYAH na Lulu Diva. ALIYAH kipenzi cha Diamond cha zamani. Hapa yupo na Lulu Diva wakifanya challenge ya wimbo wa Cheketua, jambo ambalo limepelekea Juma Lokole kuja kutia neno lake. Ila kwa waliosoma Cuba watakuwa wataelewa nini Juma Lokole alikuwa anamaanisha hapa. Juma Lokole yeye alikuja akaposti moja ya video ambayo nitakusogezea hapo mbele kidogo. Alikuja akaandika moja ujumbe akisema kwamba kumbe huyu ni ALIYAH, akaweka emoji za kukodoa macho. Sikumjua kwa haraka, kanenepa jamani. Naambiwa ALIYAH amenenepa kinoma noma. Akaendelea kwa kusema kwamba sasa hiyo cheketua yenu, ole wenu ivuke bahari. Sasa hiyo cheketua yenu, ole wenu ivuke bahari, mmekwisha. Nawaambia nitawacheketua mwenyewe. Akamtagi Lulu Diva, akamalizia kwa kusema kwamba sitaki mchezo, kisha akaweka emoji za kukimbia. Wadau mbalimbali wakaja kaandika maoni yao kuhusu ujumbe huu wa Juma Lokole. Sasa hiyo cheketua yenu, ole wenu ivuke bahari. Nadhani mtakuwa mmeelewa Juma Lokole alikuwa anamaanisha nini. Kisha akaweza kuposti moja ya video hii hapa. Hebu tutazame video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Cheketu cheketu maembe, cheketu cheketu. Cheketu maembe, cheketu cheketu. Kumbe alikuwa juu upande wangu wa pili, sio mtungi tu jogo wake ntampangiri.
Nafikiri umeweza kuitazama video hiyo ambayo inamuonyesha ALIYAH na Lulu Diva. ALIYAH na Lulu Diva, jambo ambalo limepelekea wadau mbalimbali kuja kuandika maoni yao. Je, wewe unahisi Juma Lokole alikuwa anamaanisha nini kuambia hiyo cheketua yao, ole wao ivuke bahari, atawacheketua mwenyewe. Ikivuka bahari tu nahisi atawacheketua yeye mwenyewe. Juma Lokole ameweza kuandika ujumbe huo. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini kwenye viwanja vya komenti. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ila nyie kuna wanawake wezi, unaibaje bwana wa shoga yako? Nyie kuna wanawake wezi, unaibaje bwana wa shoga yako? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanaume mwenye akili timamu anaibiwaje sasa? Ambiwa mwanaume mwenye akili timamu anaibiwaje sasa? Lakini Lulu Diva akaandika maoni yake akisema kwamba jamani, natafuta kichwa cha paka tu, nikikipata umeisha mbwa wewe. Akamtagi Juma Lokole. Juma, natafuta kichwa cha paka tu, nikikipata umeisha mbwa wewe. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji, akamtagi Juma Lokole. Lakini huyu hapa akaja akasema hapo hapo kwenye bahari tumekuelewa mama. Hapo kwenye bahari tumekuelewa na mama. Pigia mstari neno bahari. Ikivuka tu kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea upande mwingine, lazima mchekechuliwe jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wakati ndo nataka iwe hivyo hivyo. Ha, Juma mnafiki wewe, kijanja kijanja. Unaambiwa wakati Juma anataka nyimbo ivuke bahari ili iwe hivyo. Juma huyu ni mjanja kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kabadilika kweli kweli, amenenepa. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema walembo wangu, jamani, huyu nimemiss kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mbona sauti kama ya Zuchu hiyo. Oh.
Mbona sauti kama ya Zuchu hiyo? Tunaomba mnenepeshe jamani, this is ALIYAH, muulize Luludiva. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyo wa kuvuka bahari, huyo wa kuvuka bahari kazi kuliko wavuvi tu. Lakini huyu hapa akasema Dar es Salaam jamani, kuna mambo yake jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ulizani Mondi akimwacha hanenepi. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba wewe ulijua nani kwani? Wewe ulijua nani kwani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba eti ole wao ivuke bahari, akaweka emoji za kucheka. Wachuga tushaelewa hiyo caption, huyu hawezi chezewa, waliotoka Unguja tupo hapa. Naambiwa Wachuga wameelewa, huyo hawezi chezewa, waliotoka Unguja wako hapa. Maoni ya mashabiki wanazungumzia kuhusiana na ALIYAH. Caption hii ya Juma Lokole inakwambia ikivuka bahari kuelekea upande wa pili, kuelekea Zenj, basi lazima wachekechuliwe, kama nyimbo yao ambavyo inazungumza. Wawili hawa wameshawahi kuwa maswaiba, yani ALIYAH na Zuchu, lakini kama itoshi wote walikuwa wanatoka na Diamond Platnumz, lakini kwa nyakati tofauti tofauti. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.